Majaribu makubwa kwangu. Nitetee mimi. Siwezi. Ee Mungu, Ee Mungu nitetee mimi. Mbona kila siku mimi? Kwa nini mimi? Mbona kwangu kila siku heri ya jana?
Mama, heri ya jana, kila siku kwangu heri ya jana. Heri ya jana, kila siku kwangu heri ya jana. Heri ya jana, kila siku kwangu heri ya jana. Heri ya jana, kila siku kwangu heri ya jana.
Nakwaje?
Bwana, hebu ongea ulichonisimamishia. Kitu gani unanichekea hivyo kama ngili?
Sikiliza nikwambie. Unajua mimi hapa mtaani hivyo na hivi nikakuona wewe, yani nimekuelewa. Kwa sababu gani? Kila nikipita yani nakuona akasema sister si ndio huyu bwana. Sio unaona nilivyoshine.
Hivi unanijua vizuri? Eh?
Mimi sina kujua sisi soka pale pale pale. Nakujua sister White. Sio check mipigo hii.
Hivi umejiona kwanza?
Akimbe.
Unajua tope la mtaroni. Yaani unanuka matope. Yaani unanuka matope sana kaka.
Hii perfume afu kule kwetu huku kuna nzinzi wengi, kwa hiyo samli yani. Mpaka samli.
Ona hiyo suruali yako ilivyokaa.
Afu
Hujaoga, hujui hata kuoga tu mwenyewe, hujui. Ona suruali yako ilivyokaa. Hebu Mungu wangu. Je!
hii samli mimi mpaka samli kwa sababu nyumbani kule kuna nzi wengi. Kwa hiyo samli ile natoa.
Sikiza nikwambie, naomba unikome kama ulivyokoma kunyonya ziwa la mamako. Sijui umenielewa? Unijue hatujuani, yaani usinizoee kiufupi. Mwangalie suruali yake ilivyomkaa. Lo, yaani unanuka mafuta ya ng'ombe. Kama mimi sio type yako, naomba unikome, sawa eh?
Nisikilize nikupange. Mimi nilikuwa nakuzingua tu. Kwa nakutaka kweli. Mtu huyu una type na mimi.
No.
Hati yako. Mimi nakwambiaje? Yaani nikikupata usingenisahau. Nikupiga viungo kwenda wewe. Nikinikubali mwenyewe. Mimi unakwenda. Hati.
Sisi ni maskari. Tutatokea kituo cha kati. Kwa majina naitwa Jonathan William.
Naitwa Inspector Magwe.
Na search warrant ya kunisearch mimi.
Mama, hatuna mchezo hapa. Sisi ni serikali. Hatuhitaji kubishana naye. Tafadhali fanya hivyo haraka.
Alafu nyinyi maaskari mnajua kabisa mtumie mwanamke anasachiwa na mwanamke mwenzie afande wa kike. Nyinyi mnataka kunisearch mimi.
Mama, tafadhali.
Mkubwa tusamehe. Sisi maskari. Bi mkubwa tusamehe.
Mmesikia? Mimi mambo kama hayo sio samesa, uso nisamee samee nini?
Bi mkubwa tusamehe.
Sikilizeni, mimi mchezo nishacheza sana. Oya, na wewe usijilegeze legeze kama nani. Sikilizeni. Sasa adhabu yenu. Inuke. Mnanipeleka nakukutaka kwenda mimi. Simama, oya, simama, simama juu, simama juu. Simama juu. Tulia hapa.
Fresh baridi, fresh tunaondoka.
Chukua koti lako hapo, chukua koti lako pale. Na wewe beba begi hilo hapa.
Bi mkubwa tusamehe bi mkubwa.
Unanichukulia mimi wewe. Oya, twende huko.
Bi mkubwa turudi bi mkubwa.
Oya, twendeni huko.
Bi mkubwa turudi.
Pigeni magoti. Oya nyinyi, msichukulie kila bibi mnayemuona mtaani mkamchukulia oya oya. Mimi bibi mwingine ningewatoa meno sasa hivi. Oya, piga magoti, ita mvua juu. Ita mvua juu dogo.
Samehe bi mkubwa turudi bi mkubwa.
Ita mvua. Yaani nyinyi mna bahati. Wewe, yaani leo ningempiga mtu. Piga right, piga left, piga jebu, piga jebu.
Piga na yoko geni kudada deki. Chukuliaje? Mimi ndio Modesta askari mwana mdundo kanyaga pende. Nafikiri ndani kuna gagulo, ndani niko makini.
Dada.
Haya, wapi tena?
Nimetoka tu hapo kupeleka hela vikoba.
Sikia nikwambie. Naomba baadaye uje nyumbani kwa sababu nina maongezi na wewe makubwa tu.
Kwani sasa hivi dada?
Iwe sasa hivi iwe baadaye, lakini nakuomba nyumbani.
Basi sawa, ngoja mimi nikaipue tu maharage, afu nitakuja.
Hey! Mzee wa njugu. Yaani wewe kwa njugu wewe. Vimaini maini vitu vitamu vitamu a. Fanya uje nyumbani nakuhitaji.
Sawa dada.
Busara kuwajua watu, hekima kujijua wewe ni nani. Ni bora ukakosa busara, Mungu akakupa hekima. Na ndio maana unaweza ukawa na busara ukakosa kuwa na hekima. Unajua watu wengi sana wanaamini kwamba maisha ya ndoa ni maisha rahisi. Ni tofauti kabisa. Na hata mimi laiti kama pia ningejua nisingejiingiza kwa haraka hivi. Kuna huu msemo ambao watu wengi wanasema kwamba eti maisha ya ndoa ni kuvumiliana. Ndugu yangu, hicho kitu hakipo. Yaani wewe kama hauna utadhalilika, utadharaulika. Yaani utazidi kuonekana dhalili. Cha kwanza ni kutengeneza future. Mimi naongea hivyo kwa sababu nayaona. Baada ya kumtia mimba Mama Neila, familia ikaja juu. Nikamuoa kilazima. Nilivyoanza kuishi naye ndani sasa. Mambo yakawa magumu sana. Riziki yenyewe ni ya shida. Na Mungu kuna muda anawapeni mitihani kuwapima mnapendana kweli. Ndio maana ukuta ndoa nyingi sana watu baada ya kuoana maisha yanabadilika. Pale mnapimwa imani.
Kweli.
Kweli nyinyi mnapendana? Kwa hiyo mdogo wangu mimi cha kukusii sana sana. Haya mahusiano kama unaweza. Yaani wewe kuwa tu mpenzi mtazamaji. Japokuwa kwa umri uliokuwa nao, aisee damu inachemka, ila usishawishike kumchukua mwanamke kumweka ndani au mawazo ya kuoa. She. Yaani wewe ukioa haitopita hata wiki unaweza ukaolewa. Si umeelewa mdogo wangu? Usije ukadanganyika umemtia mimba Ashura ukamchukua kuja kuishi naye kwenu hapa. Utafeli.
Kweli.
Si unanielewa vizuri?
Hapo kiukweli bro nimekuelewa.
Ndio.
Yaani blaza hapo nimekuelewa tena sana. Yaani unachokisema bro ni cha kweli kwa sababu mwenyewe sometimes waga ninakaa ninawaza nitampata mtu gani wa kunishauri. Lakini waga nikitembea nikiwaona mablaza kama nyie nini, yani da naonaga mna enjoy sana tena sana. Kumbe mnayopitia ni makubwa.
Soma siala kuacha kodi ya meza, yani uamke asubuhi, kwa mfano labda mimi nipambane nitakavyopambana. Lazima 8,000 niache nyumbani.
Da.
Umeelewa vizuri? Na ndo sina kitu. Umeelewa hapo? Yaani sina, lazima niache 8,000. Imagine nafanya kazi gani mimi? Mimi ni mzee wa vibarua tu.
Yeah.
Kesho yangu sijui. Kwa hiyo cha msingi ni kujipanga.
Yaani hata mkimkuta mtu anakudanganya eti oa si nini, ukioa riziki zinafunguka, hakuna kitu kama hicho.
Kweli.
Riziki ifunguke ukioa? She. Acha.
Da, hapo kweli nimekuelewa.
Fanya kazi. Yaani msingi ni kufanya kazi ndio riziki zinafunguka. Sio uoe riziki zifunguke.
Kazi kwanza.
Watu wanashindwa kuelewa. Yaani kuoa sio ndio mwanzo wa kufunguka riziki.
Kweli.
Fanya kazi, riziki zinafunguka zenyewe.
Kweli.
Si umeelewa vizuri? Na ndio maana nyumba zina mabati, zina ukuta.
Yeah.
Maana yake ni kuficha siri zilizokuwa ndani. Ndani panatokea mambo mengi.
Okay.
Wewe, kuna watu ukiwaona unaweza kuona wana amani, lakini yaliyoko mioyoni mwao ni mazito.
Mazito.
Watu wanapitia mazito. Oho, kwenye ndoa watu wananyimwa, ila mtu anashindwa tu kusema. Kwa hiyo mdogo wangu bwana, kwa makini sana bwana.
Yeah.
Ushanielewa vizuri, ushatoka kubeba miroba ya unga huko, mikazi migumu.
Yeah.
Akili yenyewe ishachanganikiwa, umepewa buku mbili asubuhi mpaka jioni. Unarudi nyumbani mkeo unamwamkia. Chezo ni?
Mke wangu shikamoo.
Aya, akili sio yako.
Na uko mbali.
Ah, wewe, acha, yani acha kabisa.
Hivi Chiku, mdogo wangu nikuulize. Una tatizo gani? Una uhakika una tatizo wewe? Hivi ni nini sana kabisa unachokitaka kwenye maisha yako? Kweli? Huu msukule mwingine bado haujakuwa, umeenda tena kushika mimba nyingine. Chiku, kwa maisha gani ulionayo labda kwa mfano? Kwa mwanaume gani yule ambaye hana mbele hana nyuma? Mbona unapenda matatizo? Hivi huoni mamako anavyohangaika kuhusu maisha yake na maisha yako pia? Bado unataka kwenda kuleta mizigo? Ni raha gani unayoiona Chiku? Kitu gani anachokuongezea yule mwanaume zaidi ya shida? Kakufuja kama nini? Huna kizuri unachokula, huna kizuri unachovaa, huna kizuri unachopaka. Makunde tu, makunde tu, madengu tu, manini? Mchicha, mchicha. Hivi nikuulize, lini wewe umekula nyama wewe? Aya, umeona mambo mengine haya? Na wewe sitaki kelele, hebu nyamaza hapa. Hivyo utayaweza? Nikuulize swali. Huyu analia, ndani una kiumbe kingine. Chiku. Sasa sikiliza nikwambie nilichokuitia hapa, mimi langu ni dogo tu. Nataka ukatoe hiyo mimba. Ndio nasema hivyo. Nataka ukatoe hiyo mimba. Huwezi kutoa ndugu yangu, usije ukanihesabia eti nina dada, sijui nina dada atanipa 200 300. Hiyo sahau. Kwa sababu mimi mwenyewe nina mambo yangu ya kufanya. Siwezi kukaa kumfikiria mtu mzima mwenye akili zake ambaye hajui kujiongoza. Umemng'ang'ania yule mwanaume gani yule? Nikuulize swali. Ni mwanaume gani yule?
Lakini dada, swala la mimba kwa mtu aliyeolewa ni jambo la kawaida tu.
Sikiza nikwambie, mimi kiufupi tu usije ukanisabia kwenye maisha yako, kwenye shida zako ndugu yangu. Mimi na wewe tukikutana kwenye raha. Lakini kwenye shida sijui nini na nini sitohusika. Nimemaliza, ni hayo tu. Nafikiri umenielewa ndugu yangu. Diamond na Masimba Simba Dangote.
Huyo huyo mmoja. Ah.
Usiniambie.
Huyo sasa ndio huyo mmoja.
We.
Huyo sasa. Enda. So kumuona tu amna kaa hata meza moja na yeye.
We, kwa hiyo nitamuona Diamond. We. Haya, karibu nikusaidie nini labda?
So mimi kitu nilikuwa nataka unisaidie nayo. Unajua so mimi ni mgeni, kitu nilikuwa nataka kuomba. Mimi nimetokea kukupenda.
We.
Nimekupenda, so unajua wewe ni mrembo sana.
Umenipenda mimi?
Hatari sana.
Ha!
So ndio nikasema acha nichukue namba yako kupigia baadaye.
Hey. Ha! Sio useme. Unachelewa wewe uniombe namba tena. Sikia mambo ya Simba na Masimba Dangote. Hii hapo.
Tayari ushafika.
Kwa hiyo we, unipigie simu nimeacha chaji tu mara moja.
So lazima nikupigie simu.
Yaani unipigie.
So lazima nikupigie.
Siamini huu na Masimba Dangote.
Huyo huyo msanii mmoja huyo tayari ushafika. Wewe ndio unapiga nao collab nini?
Siamini jamani ninavyompenda ule kaka mimi.
Hatari. Tena. So mimi nimetokea kukupenda ndio nikasema da, kwa nini sikuulizie hivi?
Okay.
Basi ndo unipigie simu, usiache.
Lazima
Naomba basi hata kaji 10,000.
10,000 tu. Ah, hiyo kitu kidogo. So unajua hivi sasa kwetu huko tunatumia cards. Nikasema chukua hii pandia boda boda, alafu kesho utaweza nitakuvutia waya. Lazima nitakupigia sasa.
Iye sawa. Unipigie kaka.
Lazima nikupigie.
Usiache kunipigia. Nataka nikamwone Simba na Madangote huko.
Hao ni watu utakaa nao mezani.
Haya bye.
Pamoja.
Haya.
Wewe ni mrembo sana.
Pesa sina, nyumba sina, gari sina, takupa mapenzi, nitakupa mapenzi tu, takupa mapenzi, nitakupa mapenzi tu, oh mapenzi tu. Usichoke vumilia mwaya, ila mipango haijawa sawa. Tukikosa leo tunalala, kesho tukipata tunakula. Yani nini chachawe, nami nimeshakupenda wewe. Oh, ya nini nikadake, nami nimeshakupenda wewe. Mapenzi siri, siri ya wawili, webaki na mimi, wengine wa nini? Oh, hey.
Hey, hey.
Pesa sina, sina, nyumba sina, sina, gari sina, takupa mapenzi, nitakupa mapenzi tu, takupa mapenzi, takupa mapenzi tu.
Nitakupa mama, takupa mama, mapenzi tu. Nakubaliana na wewe Stone Beat.
Eti wanauliza umenipa nini? Mbona umeniganda sana akilini? Eti msela leo kaling'oa pini, hata wakinichiti na wahusu nini? Kipato changu ni kidogo, ila ndo hicho ananenepa, ila walimwengu machokodo, hampendi kuona nacheka onanana.
Mapenzi siri, siri ya wawili, webaki na mimi, wengine wa nini? Oh, hey.
Hey, hey.
Pesa sina, nyumba sina, gari sina, takupa mapenzi, nitakupa mapenzi tu, takupa mapenzi.
Nitakupa mama, takupa mama,
Pesa sina, sina, nyumba sina, sina, gari sina, sina, takupa mapenzi, nitakupa mapenzi tu, takupa mapenzi, takupa mapenzi tu.
nitakupa mama, takupa mama, mapenzi tu.
Haya, na wewe dada mtu unasemaje kuhusu hili?
Kuhusu nini mambo?
Si la mdogo wako.
Aha. Mimi huko nimeshajitoa kwa sababu nimeshaongea sana. Simo kwanza naombeni kabisa. Leo sitaki masiala na mtu, naombeni mniache mwenyewe kichwa changu kina mambo yangu. Naombeni mniache.
Kwa hili wewe.
Ongea na mama yake huyu hapo.
Kwa ehe. Hebu niambie shosti.
Dada, mimi nitaongea nini? Mimi nishamwambia kabisa aende akadai talaka arudi nyumbani. Hapa ndo nyumbani kwake arudi.
Amwache yule mtoto kule arudi, na kuhusu hiyo mimba tutajua chochote tutachokifanya mradi hiyo mimba itoke.
Sadaka.
Nimemwambia arudi hapa nyumbani.
Mimi nachoka, yani mimi nachoka. Anakataga kona huko anakuja nyumbani. Anakataga kona huko anakuja nyumbani. Mama, nyumbani hakuna hata mia wala mia. Sasa wewe umeolewa nini mwanangu? Kwa nini umekurupukia ndoa? Kibaya zaidi hilo tumbo. Mimi nasemaje mdogo wangu? Nielewe, mimi nikija tena safari nyingine hapa nahitaji nikute talaka. Maswala ya kusema mimba, vipo njia nyingi za kutoa. Kuna vijiti vya nani, mti wa kisafi ule, vunja vijiti vyetu vitatu, chokoa chokoa ikutaka nyuma kule nani ule mwalovela na mwenzie 140 tunaipondea ile iking'ang'ania, tunajua sasa tupite njia gani.
Ang'ang'anie hivyo mko mimba ya jini au?
Wewe kuna watoto wengine wanakamatilia nyonga, wanashika nyonga.
Sio king'ang'anizi kitoto, wengine damu zao hazitolewani, lakini tutaomba Mungu hakuna kitachoshindikana.
Nashangaa wazazi wako wamekuwa kidedea bila huruma, wanangusha nguzo niloegemea. Naishi kwa kudunduliza, maisha yangu kama mchezo naigiza, kila siku shida shida. Mama heli ya jana, kila siku kwangu heli ya jana. Heli ya jana, kila siku kwangu heli ya jana. Heli ya jana, kila siku kwangu heli ya jana. Heli ya jana, kila siku kwangu heli ya jana. Kila siku shida shida.